Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Leo tumefika mahakamani hapa, mahakama ya mkazi ya Sumbawanga, kuwafikisha walipa kodi 7 wa manispaa hii ya Sumbawanga na ndani ya mkoa wa Rukwa kwa makosa tofauti tofauti yaliyoko chini ya sheria za kodi, ikiwemo kushindwa kulipa kodi kwa wakati, kushindwa kununua na kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Kwa wale waliohusika na kukamatwa na vinywaji na bidhaa ambazo zilikuwa hazina stamp za kielektroniki za kodi, pia wana makosa mengine ikiwemo kukutwa na bidhaa hizo ambazo ziliingia nchini bila kufuata sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya usimamizi wa forodha ya mwaka 2004, ambapo inaifanya hiyo tabia kuwa ni kosa la jinai na adhabu yake ni kulipa kodi yote iliyokwepwa, lakini faini ya nusu ya thamani ya mzigo wote.
Tumekuwa na changamoto kwenye hao wa bucha, lakini na wenyewe pia kama wauzaji wengine, kwa sababu ni kama unavyojua wahalifu tunaendelea kupambana nao, kwa sababu na wenyewe wameshapewa maagizo na tunaendelea kufuatilia na tutachukua hatua stahiki kwa wote, ikiwemo sio biashara ya bucha tu, hata kwa biashara nyingine ambao watakuwa wanaonekana hawafuati sheria, hawatoi risiti za EFD, lakini pia hawalipi kodi. Lakini kwa suala la kiasi, sheria imetamka kwamba mtu anapouza bidhaa au anapotoa huduma atoe risiti, haikutaja kiasi. Tunachukua fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Rukwa kuzingatia sheria na taratibu za kodi, hasa kwa upande wa utoaji wa risiti za EFD. Kumekuwa na changamoto, wafanyabiashara wengi wamekuwa hawatoi risiti za EFD au wakitoa anatoa ambayo ina pesa pungufu, lakini pia hata wanunuzi wengi wamekuwa hawadai risiti. Sasa Mamlaka ya Mapato saizi ina kampeni ya kufuatilia hayo, lakini pia kufuatilia stamp za electronics.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.